Kijiji cha Muono sehemu ya 48. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 47 tulisha pale ambapo mara baada ya Bimshamu kuomba msaada sana kwa Mkulu, wakatokea makaburini katika kaburi lililokuwa linasomeka Lwambo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 48. Alinyanyua mdomo wake na kuzungumza kwa sauti ya chini chini. Mara baada ya muda kaburi lile likaanza kufunguka, wakafumbua macho. Ghafla nguo zao zikawavuka. Ghafla nguo zao zikaanza kuwatoka katika miili yao. Ingia. Mkulu akamwamrisha Bimshamu aingie. Salama aliyekuwa amelala juu ya kitanda cha kamba, fahamu zikaanza kumrejea. Akayafumbua macho yake, akataka kunyanyuka pale, lakini mwili ulikuwa ni mzito sana. Akageuza kichwa chake kulia na kushoto. Alishangaa sana alipokutana na moshi mweupe ukipanda juu kutokea chini. Alishangaa sana Salama. Alishangaa sana, japo moshi ule ulikuwepo chumbani mle, lakini haukuweza kabisa kumpa mabadiliko yote Salama. Alibaki anavuta hewa safi tu. Wakati akiwa anaendelea kushangaa, akiwa bado hawezi kabisa kunyanyuka kutokea pale kitandani, ghafla akamwona mtu akikatiza kutoka katika moshi ule. Kadri alivyokuwa anazidi kuja ndivyo alivyokuwa anazidi kuonekana. Aliyatoa macho yake mara baada ya kukutana na lile jitu, alikuwa anastaajabu tu Salama. Alikuwa anashangaa sana Salama. Mshangao ulimkuta zaidi mara baada ya kumuona yule jitu mkononi akiwa na kichwa ambacho alikifahamu kabisa kilikuwa na kichwa cha Lwambo. Akayatoa macho yake akiwa anazidi kushangaa lile jitu ambalo alikuwa na muonekano wa kupendeza machoni, bali alikuwa anashangaa tu Salama. Bimshamu yeye alimwangalia Mkulu huku akiwa na wasiwasi wa kuingia katika kaburi lile. Akachungulia kwenye ile kaburi, alipokelewa na moshi tu uliokuwa ukitembea tembea mle ndani. Akamwangalia tena Mkulu. Aliweza kumwangalia tena Mkulu. Kwani uliweka humu? Akajikuta anamuuliza swali huku akiwa na uoga mkubwa. Unanihoji mimi ile hali nimekuamrisha uingie? Ina maana unapinga maamuzi yangu, sio? Hapana Mkulu, hapana. Haya, ingia. Bimshamu akapanda katika kaburi lile, akaanza kutumbukiza miguu yake huku mmoja akitafuta tafuta pa kutua. Ghafla kule juu alipokuwa ameshikilia kwenye kaburi lile udongo ukameguka. Alipowahi kushika sehemu nyingine ilikuwa imeshaoza, kwa hivyo akajikuta kienda chini mazima. Alijikuta anatumbukia kabisa kwenye ile kaburi. Bimshamu aliacha kelele nyingi, lakini kelele ile iliishia masikioni mwa Mkulu peke yake aliyekuwa amebaki pale juu. Aliachia tabasamu naye aligeuka kuingia mle ndani. Mkulu naye alikuwa anaingia mle ndani vile vile. Alishika sehemu ya ukuta wa kaburi lile na kisha kutumbukia mle ndani. Akafika chini alipomkuta Bimshamu akiwa ametua kwa kuketi na makalio yake. Kulikuwa na giza lililokuwa limenakishiwa kwa mwanga hafifu kiasi cha kufikia kutoona vizuri. Kulikuwa na giza kule chini. Mshirika vipi? Mbona umekuwa legelege hivi? Mkulu alikuwa anazungumza na Bimshamu akiwa anamwachia tabasamu sambamba na kumpatia mkono wake wa kulia. Bimshamu akaupokea mkono ule na kisha kunyanyuka. Ya, hapana Mkulu, imekuwa ghafla sana, ndio maana. Sawa. Nilikitoa kile kichwa na kisha kukileta huku kwa sababu ndio sehemu salama iliyobakia. Na mwili uko huku vile vile. Hapana, mwili uko sehemu nyingine kabisa. Ni wapi? Tulia, utajua tu. Alizungumza vile Mkulu huku akiwa anazipiga hatua. Akalifikia sanduku moja la chuma lililoko kule ndani, akalifungua. Ile analishika tu ulisikika mtikisiko mkubwa sana.
Ulikuwa na mtikisiko uliosababisha mchanga kushuka mle ndani. Wakatulia, kimya kikatawala. Kulikuwa na mshtuko uliotokea kule ndani. Mkulu akalifunua lile sanduku tena, lakini hola, hakukuwa na kitu chochote. Akayatoa macho yake mara baada ya kutokuona kile ambacho alikuwa anadhamiria. Alikuwa ameshtuka Mkulu. Vipi? Vipi tena Mkulu? Bimshamu aliyekuwa nyuma yake akauliza huku akiwa anainua kichwa chake kutazama mle ndani ya sanduku. Alikuwa anauliza vile Bimshamu. Kuna kiumbe kimekitorosha kichwa cha Lwambo. Yatakuwa ni nani huyu? Alizungumza kwa hasira huku akiwa anapaza sauti yake na kusababisha muungurumo wa ajabu. Meno mithili ya simba yakaanza kumtoka katika mdomo wake na hata macho yake pia yakaanza kubadilika. Aliunguruma sana huku akiwa anapuliza hewa yake kwa nguvu kuzunguka lile sanduku. Bimshamu alikuwa amebaki nyuma huku akiwa anaangalia tu lile tukio asijue nini asaidie. Bali alikuwa anashangaa tu Bimshamu. Alikuwa anashangaa tu pale nyuma Bimshamu. Mara mshindo mkubwa ukasikika, wote wakashtuka. Na hata Mkulu aliyekuwa akifanya zoezi lile la awali pia akaweza kuacha. Ghafla mshindo mwingine ukasikika uliotikisa kule ndani huku kukifuatiwa na giza nene. Kulikuwa na mishindo tu inasikika kule ndani. Walikuwa wanashtuka kuona hali ile. Mkulu, mlango umejifunga. Umejifunga Mkulu. Ilisikika sauti ya Bimshamu kabla ya kimya kizito kufuatia kati yao. Bali alikuwa amezungumza vile Bimshamu. Salama yeye alikuwa anajilazimisha sana kuinuka pale kadri alivyokuwa akisogelewa na jitu lile lisilokuwa na hata chembe ya furaha katika uso wake, lakini alikuwa hawezi. Mwili wake ulikuwa ni mzito sana kujiinua. Alikuwa hawezi kabisa kuinuka Salama. Jitu likamfikia, likakitupa kile kichwa pale kitandani alipokuwa amelala Salama. Niambie mwili wake uko wapi? Sauti iliyokuwa na mikwaruzo ikitokea kinywani mwa lile jitu iliweza kuzungumza. Lilikuwa linamuuliza vile Salama. Mimi sijui lolo. Kabla hajamaliza kuzungumza, tayari kofi zito lilikuwa limeshatua kwenye taya zake za meno. Ni maumivu makali ndio aliyofuata. Alikuwa amepigwa vile Salama. Alikuwa amepigwa vile na lile jitu Salama. Utasema au husemi? Akapokea swali kutokea kwa lile jitu akiwa ameinamisha uso wake usoni. Uso kwa uso wakatazamana na lile jitu la kutisha. Kipindi lile jitu lilipokuwa linautazama uso wa Salama, kwa mbali kumbukumbu za mtu huyo zikawa zinakuja kichwani mwake na kutoweka. Bado alikuwa akizidi kumtazama huku akiwa anaumiza kichwa kujaribu kukumbuka, lakini kumbukumbu zilikuwa hazimaliziki. Hali ile ikamfanya aachie kelele nzito na kujipiga piga kichwani. Salama akabaki akiwa anamshangaa tu yule jitu. Alikuwa anashangaa tu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 48 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 49. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini.